Au marafiki zako wenye hata video yako hawezi like, hawezi like, na anakujua huyu msee anakujua, lakini hawezi like video yako, hata aweke tu comment ya moto tu, asiweke kitu ingine, hawezi, hawezi. So nini nakufanya uamini eti huyo rafiki yako siku utakuwa na shida atakusaidia? Mwache nini? Mwache mchezo. Okay, sasa wewe ulikazana ukavaa your favorite outfit, ukatokea ukapigwa photoshoot moja safi, rafiki yako akulike hiyo hata hiyo picture, hata akucomment, lakini wewe juu unakuanga fala, wewe juu unakuanga mjinga, unadhani ati alikuwa busy, eh? So watu wenye ujui, strangers wenye hata hujai kutana na wao, walilike video yako, wakalike hiyo picture yako, wakakwambia nice outfit, wakakuuliza hiyo venue iko wapi, wakuje waone. Like walikuwa very proud of you, unlike your fake friends. Ona, acha niwapee tu hizi ma red pill conversation, niwaambie tu maukweli zenye mtakangi kusikia, lakini jua hata wewe unajua, hata wewe ni fake friend. Marafiki zako wakipost video zao, you don't like, you don't comment. Wakipost their pictures, you don't like. You're also a fake friend to them. You see, you people, you need to stop being, inaitangwa je kitu hiyo upuzi ya kujifanya ana dari kana rosho ndo wana. You need to stop those nonsense. Punguza hiyo circle yako. Reduce your circle. Kama ni circle yenye haikusaidii, there is no need, by then very pointless waste of time kuwa na 20 friends, 40 friends. At the end of the day hawakusaidii na anything. Au unaita friends wako, unajaribu kuanza anything, au ndo wa kwanza kukudiscourage. Okay, so nini nakufanya uamini? Nini nakufanya uamini ukianza kuwin ukiwa katikati yao watafurahia? Anytime you try starting something new, guess nani ndo wanakucelebrate? Strangers. Watu hujai kutana na wao, watu hujui hata majina, si hao ndo wanakucelebrate? Okay, so nini nakufanya ubelieve au watu unashindanga na wao, au watu una spend your time na wao, au watu ukitaka kufanya anything unawaambia? Nini nakufanya ubelieve eti wanakutakia win? You see, you people, you are very ignorant. You ignore everything. Okay, just because you knew someone few years ago, just because umejuana na mtu for a long time, does not mean they are your friend. Yes, does not mean they are your friends. Let me tell you how you make friends. Let me tell you how you make great friends. How you make friends wenye utakuwa kwa ditch na watakutoa. Ama rafiki hamjuani tu because you have to know each other. No. Hawa ni watu mnajuananga through one mashida. Ah, utakuwa kwa ngori. Acha nikwambie, utakuwa kwa ngori. Your day is coming. Na nawaambianga kila siku. This is something I always say kutoka nianze my first video in this channel. Nawaambianga ukweli. Bad days, they are coming and something bad must happen. Okay, I'm not meaning kuwa na negativity or something. I'm telling you the truth. Bad days must come.
And something bad must happen. Acha nakuambia. Unajua sasa, unajua we ni fala. Unakuanga tu mjinga, like huwezi get juu haijakuhappenia, haijakuhappenia. And from that time you'll start realizing how important it is to have real friends. You'll start understanding how good it is to have friends who you can call and they can go through everything. They can even give their life just to save you. You don't know that. Ah, hey, hey. Nyinyi hamjui hiyo maneno. I'm telling you guys. So before that day ikuje tu, it is coming. That day is coming. Nishawapea a few signs. Nishakuonyesha signs za kwanza of a friend who will never help you. A friend who will never help you. Number one, wewe umejitolea, umeenda hiyo siku, ulitoa your fare, ukalipa trip, ukasacrifice that day, ukastop everything you had on that day just to go, uende upigwe picha, uende uexplore, ukapost videos, ukuwa na expectation these videos are going to be amazing. Ukapost picture expecting to make your friends will be very happy. Ha, ha. Shock on you. They never liked your video. They never liked your picture. They never commented. Okay, so make me understand. Make me understand. Nini nakufanya udhani hao marafiki watakuokolea? Let me tell you an example of a good friend. A good friend, utapost a video doing something crazy. They will like, they will comment, laughing. They are proud of you. And they behind the scenes mkikutana watakuambia, you are doing something great. Hebu sikia. Do you have a friend like that? You don't have. I can testify you don't have a friend like that. Ndo maana hata huwezi anza kucreate content. They will judge you, watakuskonda. Ah, what are you telling me, guys? You see, guys, just try. Cut off hao tunajua, wacut off wote. Wacut off wote. And build connection. Start making friends who can help you. Quality friends. Friends mwenye akikuona na kitu kwa macho atakutoa na tena kuongea huko. I'm telling you guys, this is some red pill conversation zenye you are not even ready kusikiza. Unataka tukae hapa mchochane nonsense. Guys, invest in your friends. Have 5 friends wenye unajua in case of anything I can call them. Have 2 friends. And also, sijui nasawaje hii. Let me explain this. Let me explain this. Sasa hii sasa wacha ni explain ndo you understand. You cannot have real friends na wewe ni nyoks, no. Kama unataka friend mwenye unaweza pigia akutumie kitu, you yourself, you need to be that friend kwanza. We attract what we are. Yes. Okay, usi expect sisi tutakuwa marafiki wako, ukitupigia tuna come through. Lakini wewe tukikuhitaji huyuko. No. It does not work like that. Yes, I'm talking about investing in your friends. I'm talking about having quality friends. But also I'm challenging you to be that friend also. So guys, let us meet in the next video. But until that day, start auditing your circle. Start looking at the friends you are calling friends. Are they supporting you? Or are they discouraging you? Anytime ukitaka kuanza kitu, what do they say? Fake friends wataanza kukuambia hiyo huwezi fanya. Na wao utacheka na wao juu unakuanga fala.
Utapiga picture umevaa your favorite outfit. Your friends watakuambia hiyo shati haijakutoa vizuri, na utacheka na wao juu unakuanga fala. Guys, you need to be guided and start investing in your friends. Start investing in your friends. Ah, mi nitawaambia mara ngapi? You see, someone was saying wealth yako ni the friends you have. So kama wewe umejisurround, like your circle, the friends you have, kazi yao ni kucomplain about everything. Mkiamka asubuhi, the government is not doing, the government is doing. Sijui isipokuwa ni Kasongo tungekuwa wapi? Sijui isipokuwa ni Gachagua tungekuwa wapi? Guys, okay, yes, lazima tuongelee about politics. Your politics is our life, but are we just talking about politics to pass time? Or are we wasting our time complaining about politics, taking it as an excuse? Ati, okay, mbona, why are we broke? Government. Why are we broke? Our parent did. Why are we broke? Our community did. Nonsense. Bro, kama those are the kind of friends wenye uko nao, toka kwa hiyo circle. Don't waste your time. Start investing in friends wenye you can talk about. Yes, we don't have that much money, but what can we do? They will tell you, umejaribu kulima kuku, and you can start it from there. Ukishalima kuku watakuuliza, najua mahali tunaweza uza mayai. Like, you are building each other. You don't need millions to be good friend. Utapiga picture, they will like, they will comment. Na in person watakuuliza, hizo nguo ni wapi? Naweza taka uniplug. They are very proud of you. Like, wanakuchukulia na uzito. Lakini sisi nyinyi mnataka tu friends wenye ni fake. Wanaona you are draining, hawatakuambia. And that is how you are wasting your life. And that is how you are wasting your time with nonsense friendship. Invest in friends, guys. Invest in friends. And don't forget, if you need good friends, you need to be a good friend kwanza. Msijaribu kunikasirisha. So, kuwakumbusha tu, those are the red pill conversation tutakuwa tuna handle hapa. There's no time to sugarcoat anything. Let us talk about everything vile iko. So whether you like it, whether you don't, that is what we does here.